Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Sikusudii kukamata shilingi ya Mheshimiwa Waziri kwa sababu anafanya kazi sana, lakini nilikuwa naomba commitment ya serikali juu ya swala na hoja yangu ambayo nimeitoa kuhusu kurugenzi ya pharmacy au idara ya huduma ya dawa na vifaa tiba, kwa sababu ya msingi. Kwa mfano tu wa hospitali ya Muhimbili kwa mwaka ya Julai 23 Machi 24, idara hii ya pharmacy imeingiza bilioni 34, lakini kuna idara ambazo zimetengenezewa kurugenzi zake kama idara ya vipimo, maabara pamoja na mionzi. Kwa mwaka huo imeingiza bilioni 9, lakini kuna kurugenzi ya nursing imeingiza bilioni 8, kuna kurugenzi ya medical services imeingiza bilioni 8, kuna surgical services imeingiza bilioni 19. Unaweza ukaona mtiririko huo wa mapato ambao wameingiza hizi kurugenzi, hizi idara ambazo wamezitengenezea kurugenzi. Lakini hii idara ya pharmacy ambayo bajeti, nusu ya bajeti ya hospitali inaenda pharmacy na nusu ya mapato ya hospitali yanatoka pharmacy, kwa nini hamweki kurugenzi yake? Kwa naomba maelezo ya kina juu ya swala hilo Mheshimiwa Waziri, kwa sababu sikusudii kushika shilingi, ila nisipolizika maidada nitashika shilingi. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli nimshukuru sana mfamasia Jacquiline Kainja, ana hoja nzuri na anachosema ni kweli kwamba wafamasia pia ni nguzo muhimu katika utoaji wa huduma za afya, lakini kwa upande sio tu wa mapato, mimi naangalia pia katika muktadha mzima wa ongezeko la usugu wa vimelea vya dawa. Kwa hiyo ni kweli tunahitaji tuwaingize katika level ya management ili waweze pia kushiriki katika kufanya maamuzi, lakini pia waweze kushiriki katika masuala ya fedha. Na ukiangalia kweli mapato ya hospitali zote yanajeneretiwa kutoka idara ya pharmacy, ndio kwenye hela. Kwa hiyo mdogo wangu Jackie, mimi naomba urudishe shilingi. Umesema hukusudii kuishika, usiishike, hujaichukua, lakini acha nilifanyie kazi hili suala, kwa sababu tayari pia katika ngazi ya wizara mfamasia mkuu wa serikali sasa hivi anatambulika kama mkurugenzi wa pharmacy wa idara hiyo. Kwa hiyo najua sasa tuende sasa kwenye ngazi ya hospitali ndogo, hospitali zote, ili iwe ni idara. Na nakubaliana na wewe, hata ukiangalia wabunge, wananchi wetu, kero kubwa atakwambia nimemwona daktari lakini dawa hakuna. Sasa pia lazima tuboreshe hii idara ya famasia, wawepo katika ngazi ya maamuzi, ili pia tuweze kutatua kero ya upatikanaji wa dawa. Lakini pia fedha nyingi hizi za dawa ambazo tumeziboresha, tumeziongeza kuanzia mpaka ngazi ya zahanati, tunahitaji kwa kweli. Nakubaliana na wewe, naomba mdogo wangu uridhike kwamba dada sijawahi kuangusha, nitalifanyia kazi hili hoja tuweze kurudisha hiyo.
Mheshimiwa Kifungu.